Wacha tuvuke hadi katika kaunti ya Mombasa tusikilize wazazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusiana na mada hii komavu hapa studioni. Quinto Wafula, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tujuze kwa kina.
Na kujia kutoka kisiwani Mombasa kuweza kuwahusisha wazazi na vile vile walikuwa wanafunzi siku moja wakawa pale shuleni, na huenda wakati ambao walikuwa shuleni changamoto zilijitokeza ambazo sasa hivi bado zinajitokeza katika sekta hii ya elimu hapa nchini Kenya. Nisiongee mengi, nianze labda karibu tu hapa, uanze tu kwa jina, ueleze mtazamaji jina, unaitwa nani?
Kwa majina kwanza naitwa Meshack Owuor Nyongesa. Mimi ni mkazi wa mji wa Mombasa na nimekaa hapa kwa muda kiasi. Naam.
Tuanzie hapa kwamba ni nini kinasababisha tunakuwa na changamoto wanafunzi kufanya migomo, kufika mahali ambapo wanachoma karatasi za mitihani shuleni?
Changamoto ya kwanza, we can talk about capitation. Tukiongelea kuhusu capitation ya shule ndio imekuwa changamoto kuanzia kwa management mpaka kwa wanafunzi. Once ime affect management, then inaenda mpaka kwa watoto. Watoto wako pale shuleni wanahitaji maybe kula na kufacilitatiwa. Pesa za wazazi ambayo tunalipa school fees inakuwa kwamba haitoshi, ndio maana watoto wana retaliate. They have paid the school fees but they are not feeling the school fees that their parents have paid. Why? Because there's no that capitation from the management or the government to the schools to facilitate the students.
Kwa hiyo unahisi kwamba kutokuwa na mazingira bora pale shuleni ndio ambayo inasababisha wanafunzi wanachukua hatua hizo?
Naweza sema hivyo, lakini kwamba tukisema tatizo kubwa ni serikali kuu. Kupitia tatizo kubwa kutoka kwa serikali kuu kupatia fedha wanafunzi ama shule ndio imeleta shida yote hii.
Mbona tunaona hizi changamoto katika shule za bweni na sio shule hizi za day school za wanafunzi za kutwa?
Kwa sababu bweni pale mwanafunzi anahitaji vitu vingi kuliko yule wa kila siku. Wa kila siku anatoka asubuhi akienda shule, jioni akirudi nyumbani maybe anakula chakula cha kutosha ama anapata vitu vya kutosha. Weekend unapata yeye yuko nyumbani siku kama mbili, siku tano ndio yuko shuleni, lakini mwanafunzi ambaye yuko pale shuleni kila siku yuko siku 7 pale shuleni. Tofauti ni kubwa sana. Yeah.
Tumekuwa na changamoto sasa, tuangazie masuala na walimu, ukosefu wa walimu pale shuleni. Labda unahisi kwamba wewe umeshakuwa mwanafunzi siku moja pale, labda wewe kwanza ukiwa shuleni, labda siku ambazo ulikuwa shuleni kulikuwa na changamoto yote ya walimu?
Siku zetu mimi nilitoka high school ama secondary mwaka 2016 na hatukuwahi sikia changamoto hizo. Kwa sababu gani? Capitation was enough. We are talking about capitation. Capitation is the real problem and the real big fish in this house. Once capitation imekuwa ama imeaffectiwa, ikiaffectiwa ndiposa utaona hizi shida zote. Our time, so capitation was enough. That's what I can say. It wasn't much enough, but it was something enough. That's why you see the strikes that were there were different and outside such kind of things we are seeing right now.
Mwisho, ukosefu wa walimu utaathiri vipi masomo katika shule zetu?
Utaathiri kwa sababu unaweza pata mfano mzuri, nitakupatia kama zile stream zetu unavyofahamu zilikuwa stream 4 kama form 4, east, west, north na south. You can see that if there's no enough capitation, mwalimu anakuwa mmoja katika zile stream 4, haezi facilitate wanafunzi ama haezi patiana yale masomo ambayo yanahitajika kwa wanafunzi wote katika zile stream 4. Stream moja iko na wanafunzi karibu 100. Huwezi niambia mwalimu mmoja atafunza wanafunzi 400 kwa pamoja na wote wapate ile like a good substance of nani academic.
Asante sana. Tuweze kusikia vile vile kutoka kwa mmoja kati ya wadau hapo. Anza tu kwa jina, utaambiwa unaitwa nani?
Naam, asante sana. Naitwa Chris Odero, mimi ni mkazi wa Mombasa na pia ninafanya kazi katika hii sekta ya elimu.
Tatizo liko wapi? Wanafunzi tuseme wana retaliate. Tatizo liko wapi?
Na kulingana na mimi nikiangalia jinsi maneno yanaendelea katika shule ama shule za upili, utapata kuwa mara mingi ni zile pressure. Kwa mfano lile swala la shule pale Nakuru ambapo wanafunzi walichoma makaratasi ya mtihani, unapata kuwa saa zingine the pressure, examination pressure comes handy na unapata kuna ile unrest. Yeah, so the pressure comes in handy. And then ule mfumo wa uongozi wa hivi vyuo utapata kuwa walimu wengi wako na, they are dictatorial. Yeah, they are not really willing to understand the students, the students' needs and the students what the students really want.
And regards the academic work. Kwa hivyo utapata mara mingi wanafunzi mara mingi utapata wana retaliate, wanagoma kwa kuwa wana feel tunafinyiliwa, waelewa? Yes.
Tuangazie hili swala sasa la ukosefu wa walimu wa kutosha katika vyuo vyetu. Tatizo liko wapi? Tukasema kwamba masomo ni ya bure, lakini kufikia sasa masomo unapata ni ya bure, lakini walimu hawako shuleni.
Naam, katika swala la ukosefu wa walimu hapa hivi tutalaumu serikali kuu kwa kuwa hata hapa majuzi tumekuwa tukiona migomo ya wale walimu wa JSS, wengine mpaka sasa wana malalamishi, hawajapewa kazi, kwa hivyo walimu wako wengi, walimu wako wengi. Ukiangalia vyuo vikuu vingi vinatoa walimu. Actually, if you look at most of the schools, the school of education in most of these universities are usually the largest. Kwa hivyo unapata kuwa ni hali ya kutogharamika kwa serikali. Serikali haigharamiki katika kuleta ama kupatia hawa walimu kazi, na hii ndio inaleta chanzo, kwa kuwa hata walimu wale wenye wako pale hata ile payment na nini hawana. Kwa hivyo hata motisha, unajua mwalimu kama hana motisha hatafanya kazi yake na roho ile yake yote, hata wanafunzi hatafanya kwa kuwa inabidi tu, yeah, na ndio maana unapata kuwa kuna huo ulegevu. Kwa hivyo ukosefu wa walimu ni chanzo kubwa sana na ni shida kubwa sana katika masomo. Kwa kuwa walimu ndio msingi, bila walimu hakuna chochote kinaweza endelea, sio?
Kwa hiyo wito wako kwa Wizara ya Elimu na wadau ni upi?
Kwa Wizara ya Elimu ni kuwa wamakinike katika ile kupeana pesa katika shule na uajiri wa walimu, haswa uajiri wa walimu. Vijana wako wengi, wako huku nje, wame graduate, wana makaratasi yao, School of Education, qualified teachers, but they are unemployed. So we cannot cry about lack of teachers when we have the qualified personnel and the skills set out here. It doesn't make sense. So it's the government to take an initiative to ensure that these teachers are not only taken into these teaching positions, but also paid. You see, it's one thing to take someone in, na tena ni jambo lingine kumlipa. Kwa hivyo wasiwe tu wanawaahidi wanawaahidi. And then swala lingine pia linaleta shida na hii ukosefu wa walimu, tumeweka siasa katika kupatia walimu kazi, waelewa? Tumepata kuwa wanasiasa wanaenda wanagawa zile TSC letters katika zile mabaraza. Unapata wamekutana katika mikutano, unapata mwanasiasa ndiye anagawa, zinagawanywa kama nini, kama chochote, kama peremende pale barabarani. Hili ni swala ambalo ni si poa, si mzuri kabisa, na hata inaweka future ya education in Kenya katika hatari, kwa kuwa ukipeana pale hivyo, you don't know the qualification ya hawa watu, because I believe the hiring process has to involve interviews and it's not just about popularism, si ndio? Tusiwe tunapeana kwa mikao baraza pale ndio tupendwe ama tunabadilisha hizo appointments na kura.
Mwisho tunapomalizia, tumekuwa na hili swala la unyanyasaji wa ngono katika shule haswa za wasichana. Swala hili litatuliwe vipi?
Hapa ni sheria ichukue mkondo wake, kwa kuwa sheria tuko na the Sexual Offences Act ambayo iko very strict and ina protect watoto. Mtoto ni nani? Mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Na pia hata hivyo, kwa hiyo Sexual Offences Act tunafaa pia tuangazie, ndio tutapata tunasema mtoto ni yule aliye chini ya miaka 18, lakini kama mtu ako shule ya upili, shule ya primary school, shule ya msingi, haifai kabisa. Tunafaa pia tuangazie hilo. Yeyote aliye mwanafunzi hafai kupatikana ama kuhusishwa katika masuala ya mapenzi. Kwa hivyo serikali ichukue ama sheria ichukue mkondo wake. Wale wanaopatikana na hizo hatia za kuwadhulumu wanafunzi, na sio vijana tu, sio wasichana tu. Najua tumeweka kuwa the sexual offense ni inaathiri wasichana tu, ya hata vijana wale vijana jinsia ya kiume, wavulana pia wengi unapata wanadhulumiwa kimapenzi. Kwa hivyo serikali na sheria inafaa ichukue mkondo wake. Wale wanaopatikana na hatia yoyote ya kudhulumu mtoto wachukuliwe hatua jinsi serikali na sheria inasema.
Asante sana.
Asante.
Mwenzangu Paul Kirobi, hayo ndiyo maoni ya wakazi kutoka eneo hili kisiwani Mombasa. Kutoka hapa mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kusemezana pamoja na wakazi na baadhi ya wazazi katika kaunti hiyo.